Neno lolote
Lakini sikutaka kutenda neno lolote
isipokuwa kwa shauri lako,
isipokuwa kwa shauri lako,
ili kwamba wema wako
ili kwamba wema wako
usiwe kama kwa lazima,
isiwe kama kwa lazima, mbali kwa hiari.
bali kwa hiari.
So wazee, itakuwa kwa lazima, mbali ni kwa hiari. Mmenipea dakika na kwa hakika nitakuwa mwaminifu kwa hizo dakika. Hivyo ni kwa hiari tu, lakini sio kwa lazima. Haya, tuamini na tuombe. Mungu na Baba wetu, tunaomba Roho wako Mtakatifu atufundishe maandiko na unene nasi kupitia kwa maandiko. Tumeomba machache kupitia kwa jina la Yesu aliye mwombezi wetu. Amen. Nisomee Ufunuo 14:7. Ufunuo 14:7.
Neno la Mungu linasema, akasema kwa sauti kuu,
Inasema, akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza,
mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu
kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
yake imekuja. Msujudieni yeye
Msujudieni yeye
aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za
aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji.
maji.
Tutaanzia nini? Mche Mungu. Ndio somo. Mche Mungu somo. Tutaweza aje kumcha Mungu? Kwa sababu asubuhi Mungu alituita akatutoa katika nini? Giza, akatuweka katika kuhani na miliki takatifu, nasi tuwe tofauti na watu wengine wa mataifa. Nisomee Methali 8:13. Basi kumcha Mungu ni kufanya nini? Kwa sababu sisi tuliitwa kutoka wapi? Kutoka giza.
8
13
8:13 inasema, kumcha Bwana ni kuchukia uovu, ni kuchukia uovu, kiburi na majivuno
inasema kumcha Bwana ni kuchukia nini? Uongo, uovu, kiburi na majivuno na njia mbovu
na njia mbovu na kinywa cha ukaidi
na kinywa cha ukaidi.
pia nakichukia.
Pia Bwana akichukia. Jambo la kwanza kumcha Mungu ni kuchukia nini? Kinywa cha ukaidi, njia mbaya, nini? Kiburi na majivuno. Sasa hapo ndivyo sisi tulivyo sasa. Najua watu wengi wanasema Bwana asifiwe na tupeleke ujumbe wa malaika watatu, lakini huyo mjamaa ama huyo dada kiburi ako nayo na majivuno je ako nayo, na katika ukaidi na katika kinywa chake yale anayotoa. Je, tunamcha Mungu? Enda katika Zaburi, enda Zaburi, soma 15, soma 2, soma 3, soma 4 na 5. Inaanza aje?
2 inasema, ni mtu aendaye kwa ukamilifu
Inasema mtu aendaye kwa ukamilifu na kutenda haki.
na kutenda haki, asemaye kweli kwa moyo wake.
Kwanza achana hivyo, asemayo kweli kwa moyo wake. Sisi tunatenda haki. Bwana asifiwe.
Amen.
Najua mimi nishaipewa kazi na Mwadventista, anatenda haki na ukaidi. Najua ukaidi uko kwa vijana sana. Vijana ndio wanapenda ukaidi na ni wakorofi sana. Ukikaa mbaya, hata wako kanisani wakiimba na burudika, utaona vile watakuonyesha. Alafu anasema haki. Najua kuna watu hawapendi haki na wanajua kudhulumu.
Na ni wachungaji na ni wazee wa kanisa, pia ni wahubiri kama mimi, na wasemi ukweli ama nadanganya? Si hivyo ndivyo tulivyo? Je, sisi ni miliki takatifu? Je, sisi tunamcha Mungu katika ukweli na haki? Endelea na andiko.
Asiyesingizia kwa ulimi
Asiyesingizia kwa ulimi wake
wala kumtendea mwenziwe mabaya,
wala kumtendea mwenziwe mabaya. Kwanza simama, twende pole pole. Jambo la kwanza, mtu anayemcha Mungu kwa haki hawezi singizia mwenzake. Najua mimi nimeona mahali nasingiziwa, Bwana asifiwe. Mshiriki anakusingizia kabisa na anakuwekelea na inakuwa hivyo. Lakini hili kanisa lenu ni mzuri, hiyo maneno hakuna, iko pale kwetu. Pale kwetu unasingiziwa na hukufanya, na haki huwezi tendewa haki, unadhulumiwa. Lakini huku ni kuzuri, ama namna gani? Lakini anasema usiweze kudhulumu na kusingizi, utende nini? Haki. Endelea na andiko.
Wala hakumsengenya jirani yake.
Hapa hakuna masengenyo. Hapa tunamcha Mungu kwa haki na utakatifu. Lakini kuna watu wanapenda masengenyo. Na ni washiriki na tunaenda mbinguni na tunasema sisi tumeokolewa kwa neema, tumetoka katika nini? Katika dhambi. Si huo Ukristo uko sawa? Na si tunamcha Mungu kwa ukweli na haki? Hapa hakuna masengenyo. Kuna mahali kuna masengenyo. Tunajua elda fulani alifanya, kwaya ile, kwaya inakuanga hivi na hivi, ni sawa? Hiyo masengenyo iko hapa, iko mahali fulani. Tuendelee na andiko.
Machoni pake
Machoni pake
mtu asiyefaa hudharauliwa,
mtu asiyefaa kudharauliwa. Sasa hapa ndio kuna shida. Mnajua kuna kitu nimekuja kujua na washiriki penye nimetembea tembea hivi, wanasema mimi nadharauliwa, eti juu kama sina kitu fulani mimi nafanywa kwa sababu. Nani alikuambia unadharauliwa? Unajua ukionyesha akili katika kanisa eti mimi sifai ama nadharauliwa, haki kwa hakika ndivyo inakuwa. Bwana asifiwe. Asiye dharau katika macho ya nani? Macho yake. Lakini wacha niwaambie ndugu na dada, marafiki, katika Ukristo sisi tuliokolewa na tunatoshana, lakini kwa sababu niko katika mwili, wacha niwapee siri, ndio naona nadharauliwa. Kwa sababu uko katika mwili, ndio wewe unaona uko katika ngazi ingine. Sipendi kusoma Spirit of Prophecy. Hiyo ni homework nitawapea. Standard ya Muadventista ni Biblia. Enda utafute Great Controversy. Standard ni hiyo, ama Message to Young People. Hakuna standard ingine. Bwana asifiwe. Standard, Biblia inasema, Mungu anasema katika maandiko. Hiyo ndio standard peke yake, hakuna standard ingine. Mimi hiyo ndio standard niko nayo. Biblia, wewe nipime na maandiko hivyo. So ndivyo nimesema sipendi kusoma Spirit of Prophecy hapa. Wewe enda ujisomee. Tafuta Great Controversy na Testimonies for the Church. Endelea na andiko.
Bali huwaheshimu wamchao Bwana.
Bali huwaheshimu wamchao Bwana. Hapo tukiwa wote tunamcha Bwana, tunaheshimiana. Huwezi sikia ukaidi, huwezi sikia masengenyo, huwezi sikia udhalimu, huwezi sikia mwingine hawezi tendea mwenzake nini? Haki. So tunahitaji nini? Sisi sote tunamhitaji Kristo yule alituokoa kutoka nini? Giza ya dhambi. Basi hatutatembea katika udhalimu, hatutatembea kutofanyia mwingine haki, hatutakuwa katika masengenyo na hatutakuwa katika uongo, Kusengenya. Malizia andiko.
Ingawa ameapa kwa hasara yake,
Ingawa ameapa kwa hasara yake,
hajabadili maneno yake.
hawezi badili maneno yake. Mimi naamini jinsi Mungu anavyozungumza katika maandiko, na Mungu hawezi sema uongo na hawezi badili nini mambo yake. Shida ni kutoamini. Hii ndio imeleta shida katika miongoni ya watu wengi, lakini ukiamini ya kwamba Mungu atakuwezesha kuishi maisha matakatifu na utaishi maisha matakatifu kwa sababu ni yeye amefanya nini? Alikuita na ameahidi atafanya. Hakuna siku Mungu atasema uongo, na yeye sio kigeugeu. Ndipo anasema kwa kwamba hatafanya nini? Hataweza kugeuza nini maneno yake.
Maneno yake.
Hakuna. So shida yetu ni kutoamini eti kwamba ulikombolewa na ukaitwa katika miliki takatifu ukuhani. Lakini sasa nataka nikuhakikishie katika maandiko. Endelea na andiko.
Hakutoa fedha yake
Hakutoa fedha yake
apate kula riba.
apate kula nini? Riba.
Riba.
Ukisoma katika kitabu cha Zaburi, najua riba saa zingine inazungumziwa rushwa. Rushwa mara mingi hii iko kwa watu wote, sio msabato, sio mtu wa Sunday. Kuna msabato genuine, kuna mtu wa Sunday genuine. Mimi naendanga kazi ya kujenga, saa zingine foreman anakuambia kila wiki utanipea 500, na mimi namwambia siwezi kukupea. Saa hizo ning'ang'ane nichoke, halafu ende nikupee hongo. Unaamua kitu moja, either unipee kazi na hongo sitakupea. Lakini kuna Waadventista wako hivyo, atachukua hongo na akupee kazi. Kuna mwingine atachukua hongo na atakupea kazi, na huyo mtu ni wa mataifa, ni wa mataifa. Sasa wewe ujioji uko wapi? Nataka uende mbele sasa, enda 110, enda 111:10 Zaburi
111.
10.
Biblia inasema kumcha Bwana ndiyo mwanzo wa hekima.
Inasema kumcha Bwana ndio mwanzo wa hekima. Asante sana, hilo ndio fungu nilikuwa natafuta. So ukiwa unamcha Bwana utakuwa na hekima, na hii hekima itakuwezesha wewe uweze kutenda haki, itakuwezesha wewe usiweze kudhulumu, itakuwezesha wewe usipokee rushwa, itakuwezesha wewe usiweze kufanya nini? Kudanganya ama kusengenya. Ukiwa na hiyo hekima. Ndivyo anaizungumzia katika wapi? Enda Ayubu 28:28. Anasema aje?
Biblia inasema kisha akamwambia mwanadamu,
Inasema kisha akamwambia mwanadamu, tazama, kumcha Bwana ndio hekima, na kujitenga na uovu ndio ufahamu.
tazama, kumcha Bwana ndiyo hekima, na kujitenga na uovu ndiyo ufahamu.
Ayubu, napenda Ayubu sana kwa sababu nikisoma chapter 42 za Ayubu huwa kuna kitu moja mimi Ayubu sijapitia katika mateso ya Ayubu, ni ugonjwa tu mimi naizungumza saa hii, lakini changamoto ni mingi, alafu unapatana na majaribu mingi sana anapatana nao, lakini Ayubu anasema mimi kumcha Bwana ni nini? Ni hekima, na kuchukia uovu ndio ufahamu. Kwanza ni hekima, Halafu ndiye anapata ufahamu ya kujua hii ni dhambi, hii haistahili, hili linastahili na hili halistahili. Ndipo anasema kwanza kabisa ni kumcha Mungu. Katika Zaburi ngapi? Zaburi 1:7. Enda Methali 1:7. Inasema aje?
Methali 1:7 inasema,
Inasema
kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa,
kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa,
bali wapumbavu hudharau hekima na adabu.
wali wapumbavu udarau
Hekima na adabu.
hekima na adabu. Sasa nataka uunganize hilo fungu na lile la Ayubu. Amesema unapata ufahamu kwa njia gani?
Kwa kumcha Bwana.
Kwa kumcha Bwana na kufahamu nini? Maovu. Kwanza na huyo anasema hekima ni kufanya nini? Chanzo cha hekima ni kufanya nini?
Maarifa.
Ni kumcha Bwana. Sasa wapendwa, swali ni je, unaona ni nini tunakosa? Ni hekima ama ni kumcha Bwana?
Ni kumcha Bwana.
Asante sana. Hivyo mimi nikijua kumcha Bwana nitakuwa na hekima, na nikiwa na hekima nitakuwa na ufahamu wa kujua hii ni dhambi, wa kujua hii siwezi fanyia mwenzangu, na kujua hii ni mzuri na hii ni mbaya. Utajua kutofautisha dhambi na ambayo sio dhambi, na utajua kutembea katika haki ya nani? Ya Kristo. Kufikia hapo, nani ako na swali? Najua sasa hii ni Bible study. Nani ako na kitu ya kusema? Juu unajua mimi kama watu napenda sana ni wahubiri wa pulpit na waimbaji. Hao watu ni waongo, lakini sio wote. 2% kwa mia wanasema ukweli ile wanaongea, lakini 98 sitaki kusema wako wapi. Nani ako na swali? Mi kwa kuweka muda, nitaweka muda. Nani ako na swali? Juu mimi nitafundisha. Nitafundisha. Nisomee Matendo ya Mitume 8:22. Tusikie na yeye Matendo ya Mitume anasema aje kuhusu kumcha nani? Kumcha Mungu.
Matendo ya Mitume 8:22.
Ndio hiyo.
Biblia inasema, basi tupia uovu wako huu,
Inasema basi tupia uovu wako huu, ukamwombe Bwana
ukamwombe Bwana, ili kama yamkini
ili kama yamkini usamehewa
usamehewa fikira hii ya moyo wako.
fikira hii ya moyo wako. Amina. Si unaona tumepata jibu la kwanza. Jambo la kwanza, tupeni nini? Huu uovu wako uombeni, yamkini ukafanya nini?
Usamehewe fikira
Usamehewe fikira ya moyo wako.
wako.
Hivyo nastahili kufanya nini? Kitu ya kwanza nastahili kuomba Mungu aniwezeshe kufanya nini? Kutupilia uovu mbali. Hivyo ni tubu. Hiyo ndio jambo la kwanza. Unajua Ministry of Healing inasema ya kwamba tuitishe nguvu kutoka wapi? Kwa Mungu. Na Mungu ataniwezesha mimi Job kuishi maisha bila dhambi. Hapo ndio kuna siri. Siri ni kuitisha nguvu, na siri atupee ya kushinda nini? Dhambi. Ndivyo Matendo ya Mitume 8:22 naongelea hapo. Lakini je, sisi hivyo ndivyo tunafanya? Kwa sababu katika hii dunia tuko, uovu ni mwingi sana, dhambi hiko, kwa sababu anasema mimi siombi niwatoe katika nini? Dunia ya dhambi, mbali nifanye nini? Uondoe katika yule mwovu shetani. Hebu enda Yohana 17:15. 17:15.
Nione kama hilo fungu ndio ninalotafuta.
Biblia inasema, mimi siombi kwamba
Inasema, amen, mimi siombi kwamba uwatoe katika ulimwengu, bali uwalinde
uwatoe katika ulimwengu, bali uwalinde na yule mwovu.
na yule mwovu. Bwana asifiwe. Ombi hilo nalipenda kwa sababu anasema katika hii dunia sisi hatutatoka dunia ya uovu, bali tuombe Mungu atulinde na maovu na atuondoe kwa yule nini? Mwovu shetani. Lakini si ikikuja unaweza omba hivyo kweli? Unajua kuna jambo nimekuja kujifunza mimi. Changamoto ninazo nyingi sana na majaribio niko nao mengi sana, lakini kuna mambo matatu nimekuja kujifunza. Mungu anipee nguvu ya kukutana na majaribio. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, anipee nguvu ya kushinda. Na jambo la tatu, yeye mwenyewe anishindie. Kwa sababu iko kwa kama Mwadventista ndivyo anasema, siombi uwatoe katika dunia hii, bali uwaondoe katika nini? Yule muovu. Hilo ndio lingekuwa ombi langu. Hilo ndio lingekuwa ombi letu sisi sote. Kwa sababu dunia hii unasema tunamcha Bwana, lakini bado nasikia venye Mungu anasema ya kwamba kuna kumcha Mungu ni kuachana na nini? Kinywa cha ukaidi na kutembea katika haki. Hiyo tu ndio Mwadventista anastahili. Hiyo tu ndio Mkristo yoyote anastahili kuishi nayo. Nisomee kitabu cha Methali. Soma 16:6. 16:6 inasema aje?
Inasema, kwa rehema na ukweli
Inasema kwa rehema na ukweli
uovu husafishwa,
uovu
husafishwa.
usafishwa.
Kwa kumcha Bwana
Kwa kumcha Bwana
watu hujiepusha na maovu.
watu hujiepusha na maovu. Kufikia hapo, ninafikiria sasa fundisho limeeleweka. Nani amepotea? Nani ako na swali? Nani ako na nyongeza? Juu muda wangu uko karibu kuisha na mimi ni mfupi sana. Heri nifundishe mambo mawili na ieleweke kuliko nifundishe mambo 200 yenye haitaeleweka. Karibu.
Kanisa na wasalimu hamjambo.
Hatujambo.
Asante kwa mahubiri matamu. Mimi swali langu ni hili. Nasoma Proverbs 1 verse 7 yenye inasema kumcha Mungu ndicho chanzo cha hekima.
Tunamcha Mungu na tunapitia challenges. Swali kwa darasa. Ndivyo niliwaambia ni uchambuzi wa Biblia. Ni haya kwa haya, kidogo hapa, kidogo hapa, tujumlishe mambo yao. Mhubiri 7:27. Na Isaya, hiyo usisome, Isaya 28:10 na 13. Nani atajaribu kujibu hilo swali? Eh? Darasa. Nani atajaribu kujibu hilo swali? Elda, kuna kitu ya kusema?
Na naweza sema kwamba, asante, naweza jibu kwamba katika safari ya imani majaribu ni mengi. Ndio maana wale ambao wanamcha Mungu, ili kwamba tuweze kuishi maisha ambayo ni ya utauwa, ni kwamba inahitaji kujiacha na mambo mengi ambayo ni ya dunia hii. We call it the carnal mind. The carnal mind inakuwa ni mind ambayo inataka sana mambo ambayo ni ya dunia hii, ambayo ni ya starehe, lakini kwamba Wakati mwingi, kwa mara mingi huwa ni kama hauna ile starehe mingi, inahitaji kuishi katika sheria za Mungu ambazo kwamba usipoziangalia vizuri inaonekana ni kama ni mzigo, lakini zinafanya maisha yetu kuwa rahisi na kufuata Kristo. Kwa hivyo ningejibu kwamba yes, unapokuwa hauishi kulingana na mapenzi ya Mungu, unaweza onekana maisha yako yakiwa sawa, lakini mwisho ni wapi? Na pande ingine uangalie, unaweza kuwa unaishi maisha ambayo inakaa ni ya kuteseka, lakini unamshikilia Mungu, lakini unajua kwamba Mungu huyo huyo anakupitisha katika mambo ambayo yangekuwa magumu, ambayo unaweza kwamba kwa nguvu zako haiwezi yapitia. Na kwa sababu Mungu ako na mawazo mazuri katika maisha yetu, katika maisha yetu ya Ukristo, ni kwamba atakuruhusu ili kupitia majaribu hayo mengi, ili ana test your faith, ili mwisho uweze kuinuliwa na Mungu aweze kutukuzwa kupitia kwako. Angalia Job, Ayubu suffered. Si kwamba hakuwa na mali, alikuwa na mali, lakini he suffered in the end alikuja kufaulu na alirudishiwa mengi ambayo yalikuwa ashayapitia majaribu mengi, lakini mwisho kwamba alipata kubarikiwa kwa njia ambayo ni kubwa.
Asante sana. Mwingine? Ukisoma katika mitume walipitia mateso mengi sana kwa ajili ya imani. Kwanza napenda Great Controversy sana, the Pilgrim Fathers, Heralds of the Morning. Wale watu waliteswa sana, the Bible French Revolution. Walikuwa wanateswa hadi wanatoroka kwenda milima kwa ajili ya imani. Sasa asante ndugu kwa swali mzuri. Kwa hakika ukisimama katika imani na unafuata Biblia na venye tumesoma, utaki rushwa, utaki hongo, utaki udhalimu, lazima majaribio itakuwa mingi sana. Na zaidi ya yote, watu wengi watakuchukia. Hebu nisomee Yakobo 1:12 na usome, maliza kwanza hilo fungu.
Yakobo 1:12 inasema, heri mtu astahimilie majaribu,
Inasema, heri mtu astahimilie majaribu, kwa sababu
kwa sababu akiisha kukubaliwa
akisha kukubaliwa
ataipokea taji ya uzima.
ataipokea taji ya uzima. Ndugu, sijui kama nimejibu swali lako. Sasa haya yote nayapitia kwa sababu ya nini? Taji ya uzima. Bwana asifiwe. Hiyo ndio kitu inanipea furaha sana. Ndivyo niliwaambia mimi naomba nguvu ya kustahimili na kushinda. Enda sasa hiyo 5, Yakobo 5, enda 7, enda 8 na 9. Anzia 8.
Yakobo 5
Anzia 8. Inasema aje?
5:8 inasema, nanyi vumilieni
Inasema, nanyi vumilieni
kuthibitisha mioyo yenu,
kuthibitisha mioyo yenu,
kwa maana kuja kwake Bwana.
kwa maana umeanzia 7.
Nimeanzia 8, nianzie 7.
Soma, endelea na andiko. Endelea tu.
Kwa maana kuja kwake Bwana
Kwa maana kuja kwake Bwana kunakaribia.
kunakaribia.
Endelea.
Ndugu, msinung'unikiane,
Ndugu, msinung'unikiane,
msije mkahukumiwa.
msije mkahukumiwa.
Angalieni, mwamuzi amesimama
Angalieni, mwamuzi amesimama mbele ya milango.
mbele ya milango.
Tuendelee.
Ndugu, watwaeni manabii
Ndugu, watwaeni manabii
walionena kwa jina la Bwana
walionena kwa jina la Bwana
wawe mfano wa Kustahimili
Wawe mfano wa kustahimili mabaya
mabaya na wa uvumilivu.
na wa uvumilivu. Bwana asifiwe. Mungu anazungumza ya kwamba tuwe watu wa kustahimili mabaya. Najua mara mingi watu hawapendi kustahimili mabaya. Ndio nimesikia ndugu ameuliza vizuri sana. Tunaomba, tunamcha Mungu, lakini unapata mtu anafanya nini? Anapitia majaribu, anapata changamoto, lakini Mungu ametukuhakikishia hivi ya kwamba tustahimili mabaya na tuwe katika uvumilivu katika kufanya nini? Kuja kwake kukaribu. Sasa usipopitia hizi changamoto hata hutajua Kristo atarudi. Hivyo ndivyo maana unaona hii majaribio katika Mwadventista. Kwa hakika yule anafuata maandiko kutoka mwanzo hadi Ufunuo, hautakosa hizi. Wewe usimame katika maandiko, huwezi kosa changamoto na zitakuwa mingi sana. Enda Wakorintho wa kwanza, enda 10:12. Fungu hilo nalipenda sana. Fungu hilo nalipenda sana.
10:12 nasema, kwa hiyo anayejidhania kuwa amesimama
Inasema, kwa hiyo anajidhania kuwa amesimama
na aangalie asianguke.
na angalia asianguke. Enda kumi na ngapi? Enda 12.
12.
Hapo hapo huko 10:12 Wakorintho wa kwanza.
Hapa ni 12 nimesema.
Nasema 10:12.
Hii ni 10:12.
Hebu rudi juu 10.
10. Wala msinungunike kama wengine wao walivyonungunika, wakaharibiwa na mharabu.
Wala msinungunike kama wengine wao walivyonungunika, wakaharibiwa na mwaharabu.
Mharabu. Basi mambo hayo yaliwapata
Basi yaliwapata
wao kwa jinsi ya mifano,
wao kwa jinsi ya mfano, yakaandikwa
yakaandikwa ili kutuonya sisi tuliofikiriwa
ili kutuonya sisi tuliofikiriwa
na miisho ya zamani.
na miisho ya zamani. Fungu hilo limeishia hapo.
Sasa ndio inaenda 12.
Hebu soma 12.
Kwa hiyo anayejidhania
Kwa hiyo anayejidhania
kuwa amesimama
kuwa amesimama,
na aangalie asianguke.
angalia asianguke. Unasoma Wakorintho wa kwanza.
Wakorintho wa kwanza.
Hebu enda wa pili.
Wakorintho wa pili
Hebu soma 10:11.
10:11 inasema, mtu kama huyo ana afikiri hivi.
Jaribu alikowapata, hilo ndio fungu natafuta.
Ni 13.
13.
First Corinthians 10:13.
13.
Inasema 1 Corinthians 10:13
13.
inasema, jaribu
Amen. Jaribu alikuwapata nini isipokuwa
ninyi isipokuwa lililo kawaida ya
lililo kawaida la mwanadamu, ila Mungu ni mwaminifu ambaye
wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu, ambaye hatawaacha mjaribiwe
hata waja mjaribiwe
kupita muwezavyo.
kupita muwezavyo. Amina. Nikisoma 13 Epistles of Paul, kuna mambo moja mimi najifunza katika Paulo. Paulo anasema katika kuteswa kwangu mimi nilikuwa na furaha, katika kuugua kwangu, katika vifungo vyangu, katika yote nilipitia, lakini anasema furahieni na furahieni katika Bwana. Unajua siri ilikuwa ni nini? Yeye alikuwa na Kristo. Ndivyo nimetangulia kuambia kwanza, nikiwa ndani ya Kristo na Kristo ndani yangu, hakuna jaribio ambalo litafanya nini, litakalonizidi.
Na nitakuwa na furaha katika Bwana. Anasema kama mwenye niko na huzuni, lakini bali niko na furaha na furaha. Hiyo ni topiki mrefu sana niko nayo, na hiyo ndio huwa inasumbua vijana wengi, na wananiuliza sasa, mtumishi, nitaweza kukusomea mafungu mingi sana jinsi tutaweza shinda majaribio na jinsi tutaweza ishi tukiwa tunamcha Bwana. Ila ni ile Mwadventista amekataa, lakini sisi asubuhi tulisoma tukaona sisi tumepewa kila kitu. Mungu amesema nimewapea nguvu na mamlaka, hata mkiwekewa sumu, mimi ndio nimewaita na nimeahidi tate. Si asubuhi tulisoma hivyo? Mungu hawezi danganya, na tumesoma fungu la pili, hawezi nena maneno yake na aweze kubadilika. Sijui nani ako na nyongeza kufikia hapo. Natumai hilo swali limejibika. Kabla tuendelee, nani ako na nyongeza ama jambo la kusema? Kwa sababu naona muda wetu uko karibu kuisha. Tumebakia na dakika ngapi? 10, 13. Mimi kitu napenda ukisoma Counsels on Stewardship, ni vile sipendi kuja na hizo vitabu. Hizo ni zako wewe mwenyewe. Inaitwa spiritual nourishment, ni yako ya kujijenga mwenyewe. Standard ni Biblia. Tutasoma fungu moja katika Marko 9:29, nijibu swali lako. Unajua siwezi achana na dhambi kwa nguvu zangu. Hiyo ni kitu ya kwanza Elda. Juu muda imeisha. Na mniwe radhi, muda nilipewa wasee mtapanga ili fundisho niko nayo. Mimi napenda nilete evidence andiko kwa andiko. Sasa soma hilo fungu Marko 9:29. Hiyo ndio njia tu tutaweza survive.
9:26.
9 9:29 Marko
Biblia inasema,
inasema,
akawaambia, namna hii haiwezi kutoa kwa neno lolote
akawaambia, namna hii iwezi kutoa kwa neno lolote
isipokuwa kwa kuomba.
isipokuwa kwa kuomba. Bwana asifiwe. Elda, sijui kama uko na jambo, lakini mimi muda yangu imeisha ile nilipewa. Lakini mkipanga nitakuletea evidence kila kitu. Simbarikiwe. Nakaribisha Elda, Samu ilikuwa yako, si ndio? Karibu.